Lengo eti lengo nasema kama Mkuria vile. Lengo na nia ni hiyo. Nia yetu mimi pamoja na wachezaji na benchi la ufundi na viongozi na mashabiki wenzangu wa Simba na wanachama wenzangu, lengo na nia ni kuondoka na pointi 3.
Lengo, nia na madhumuni yenu.
Na huo ndo mpango mkakati hasa. Sasa linapotokea pale lingine ndo linakuja kwamba watu wamekuja na furuku.
Kuja na furuku.
Ndio inatokea furuku pale, basi amepata hiyo ngekewa, anapata hiyo pointi 1.
Mnakwenda kukutana na Tanzania Prison ambao wadhamini wakuu wa Tanzania Prison ni GSM. Mnafikiri haiwezi kawa mechi ngumu kwa upande wenu?
Wadhamini wakuu, mimi najua mdhamini mkuu wa GSM, mdhamini mkuu kwa Yanga.
Wa Tanzania Prison. Sio pesa, lakini si hapa pia na udhamini hapa.
Sasa hapa sio udhamini mkuu. Udhamini mkuu unakuja hapa. Hapa ndo mdhamini mkuu.
Hapa wameweka logo yao JKT Tanzania. Alafu hapa juu hapo kwenye
Sasa JKT Tanzania ndio logo yao ya udhamini mkuu. Wale prison tunaozungumza sio nani, sio JKT. Tanzania Prison wameweka kifuani. Hapa kwenye ziwa wameweka kwenye ziwa hapa.
kwenye nini?
Ni mdogo. Hata mimi Simba Sports Club. Hapa mdhamini mkuu ni nani?
Mbeti.
Yes. Huyu Mo yuko hapa ni mdogo, katoa fedha ndogo. Kwa hawezi kuwa mkubwa.
Kwa mechi haiwezi kuwa ngumu labda kwa upande wenu.
Ugumu utakuja na timu yenyewe. Tena sisi ndio tunapenda mechi ngumu. Yes. Mimi nadhani tangu tumeanza mashindano haya mwaka huu katika hizi timu za Tanzania hatujawahi kucheza mechi rahisi.
Nyie ndio mnapenda?
Na huwa tunapenda tucheze mechi ngumu kama hizo ili tunakokwenda tuwe sawa sawa. Mfano nitakupa, sikutaka kulizungumzia hilo. Saidi Romaviki, sijui Romoviki,
Said Ramovic, Chelman Machine
fundisha mechi 5 za ligi katika Young Africa alipokuja. Halafu alipokwenda klabu bingwa akaja akakutana kule na ugumu. Huko alipata wepesi 5, 4, 3, 6. Si umenielewa? Lakini alipokwenda kule hapa hapa palimgaragaza hapa hapa mechi ya mwisho. Ndipo alipokuja kutoa kauli akasema kwamba ligi ya Tanzania ni dhaifu. Sio dhaifu kwa ligi. Ameona dhaifu kwa zile mechi alizokutana nazo zimeshindwa kumpa matokeo kwenye mashindano magumu.
alishindwa kuicheza ile mechi.
Alishindwa. Kwa hiyo unakuja ukuta kama ukipata mechi nyepesi basi utakuja pia huko mbele utapata, ukipata mechi ngumu sasa inakugharimu, unafikiria ninafanyaje hapa. Lakini Fadu tangu alipoingia Simba Sports Club kwenye ligi mechi zake karibu zote naona sio nyepesi.
Ugumu unakuwa wapi hapo?
Wale wanasema tucheze mpira na sisi tunasema tucheze mpira. Wanatupa maswali mazuri. Tukaanza hapa tumecheza na Mwarabu yule
Al Ahli Tripoli.
Al Ahli Tripoli. Kule tumepata mechi ngumu, kuja hapa tukapata mechi ngumu, tukaondoka na pointi 3 na goli 3.
Kama goli 3. Kafuzu kwenda robo makundi.
Tukaja na timu zingine hazikuwa mechi nyepesi. Si umeelewa?
Kaongoza na kundi pia.
Tukaja kwenye ligi tumekwenda wapi kule? Kigoma. Mechi ilikuwa ngumu ajabu. Tumekwenda Mwanza na Pamba, mechi ilikuwa ngumu si ya kawaida.
Bora.
Tumekwenda hivyo, yani kila mahali tunakokwenda hatuna mechi rahisi. Si umeelewa? Kwa hiyo mwalimu baada ya kupata maswali magumu akienda huku sasa anajikuta naye anasema hapa sasa mimi lazima nifanye nini? Hata wale wachezaji wanasema lazima tucheze mpira.
Mnaziona dalili zozote za kurejea kileleni?
Ah, zipo.
Mnampigia mtani anaenda kupoteza kwa nani?
Mimi simpigie hesabu kwamba anaenda mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe sinacheza. Sasa nitakapokuwa ninashinda mimi mwenyewe nimekwambia nia yangu mimi kila mechi kushinda. Ikitokea furuku mtu anapata sare.
Hiyo ni furuku.
Nyinyi mnampigia hesabu anakwenda kupoteza kwa nani?
Mimi simpigie hesabu, atajipigia mwenyewe. Kwanza mimi sio kawaida yetu sisi kutafuta kompyuta wala calculator, wala sio kawaida yetu. Sisi tunaingia pale kwenye watu 10 na ngapi pale. Basi
Kwa nyinyi mnamuona kwenda kupoteza?
mimi sijui.
Ikitokea kila mtu akashinda mechi zake, amuone kama atakuwa bingwa?
Ndio hapo sasa. Kwani hata yeye wakati ule alinipita pointi ngapi kabla ya mimi kuja kumwacha? Aliacha pointi ngapi?
Ilikuwa 2.
5. Wakati mimi natoka sare hapa na Coastal Union, alafu anakuja najifunga kwa mechi ya kwake yeye, zikawa pointi ngapi? Pale nimepoteza 2, kwake yeye kachukua 3, pointi 5. Nikaja nikazipukucha zikawa ngapi? Nikawa naongoza kwa ngapi?
Kwa pointi 1.
Kwa muda gani?
Kwa muda mrefu kaka yeye.
Muda mrefu upi? Maana nyinyi hapo ndo shida yenu. Huyu bwana akasema miezi mitatu, miezi mitatu ligi ilichezwa miezi mitatu.
Na zaidi
Katika huo wakati mimi naongoza, duru ya kwanza tumecheza mechi ngapi?
fanya duru ya kwanza mechi 15.
Mechi 15 mpaka mimi naongoza kwa pointi 1 zilikuwa mechi ngapi?
Mechi hizo 15.
Mechi 15 huko nyuma alikuwa anaongoza Singida kwa muda mrefu. Halafu baadaye akaja akaongoza yeye. Wakawa wanapokezana. Baada ya mimi kuja kupokea kijiti hicho pengine ni mechi 5 au 7 pengine, wala sio mechi 15.
Kwa hiyo na unapiga hesabu kwamba kuna mechi anapoteza.
Usinilazimishe kwamba kuna mechi atapoteza, hiyo wanajua wao wenyewe, utamuuliza na Soro hapo. Kwani zile 5 zilipoteaje?
Wao wanakuambia wakikaa huwa washuki.
5 zilishukaje?
Na kwenye kipindi kama hiki wanapokuwa wakihitaji jambo lao,
Hayo ni maneno ya mpira. Maneno ya mpira yanakuaga mengi. Watu walikuwa wanapiga hesabu hapa Kinangusa kwamba wao msimu huu katika klabu bingwa Afrika watacheza fainali. Walikuwa wanapiga hesabu watacheza robo fainali. Walikuwa wanapiga hesabu watacheza nusu fainali. Lakini zote zimepukutika. Ni maneno tu kuzungumza.
maneno
Hata mimi hapa kuna baadhi ya mashabiki wengine wanasema kwamba nachukua club, mashindano ya shirikisho. Wapo mashabiki wengine.
wanakuambia unachukua ubingwa. Na wewe unaamini.
Si wao maoni yao. Mimi siwezi nikasema hivyo. Mimi mtu wa mpira ujue.
Wewe mtu wa sport.
Mimi mtu wa sports. Tofauti na wao. Si umenielewa?
Uelewa vizuri.
Sasa mimi siwezi nikaweka wakati jambo bado sijalifanya. Nikishalifanya nimefika hatua fulani, siku zote nakwambia safari yangu mimi huwa inaagana na nyonga. Yes.
Safari yako
Huwa inaagana na nyonga. Nikimaliza mechi hii ndo nakuja mechi nyingine. Nikimaliza hatua hii ndo nakuja hatua nyingine. Sasa hatua hii sijamaliza bado, unaniambiaje nachukua ubingwa?
nataka tulimalize kwa hili. Mtani leo hii anashuka dimbani kucheza dhidi ya JKT Tanzania. Nawaona leo kupoteza alama 3 dhidi ya JKT Tanzania, ama pengine akipata sare kwako inakuwa pia ni ahueni kwako.
Hiyo mechi siwezi kuizungumzia, sio mechi yangu. Nimeizungumzia mechi ya Prison na mimi kesho. Basi hii mechi hainihusu mimi. Hata kuitolea fatwa. Hata robo.
Ila unaona ushindi unaenda wapi?
Nimesema hii mechi ya Young Africa na JKT, JKT na Young Africa, kwa sababu JKT ni nyumbani. Siwezi nikaitolea fatwa kwa sababu sio mechi yangu. Wamefungana, hawakufungana, ni wao wenyewe wanaojua.
Lakini kwa kauli ya Ally Kamwe alizungumza na kusema kwamba kama itatokea leo
Mimi nadhani niishie hapo.
mimi nataka kuendelea, kuna swali nakuuliza mzee wangu.
Sikiliza, utaratibu wangu uko hivi. Sitaki kuzungumzia habari za Young Africa mechi yao, wala msemaji wao amejadili nini na mechi hiyo.
Yani badala ya mchezo wa leo atakusanya kikapu kwa ajili ya kumchangia Chasambi, ndio nilikuwa nataka nikuulize hilo swala.
Wala nimesema hivi, kwani michango si huwa inatolewa mahala popote?
Kwa akimchangia Chasambi nao pia sawa.
Kwa maoni yao. Kwa maoni yao. Sasa mimi nitawazuia?
Kibegi kikitembea
Si mpango wao wao kuchangiaga watu hadharani.
na watu wanachangiwa chumbani.
Si hatuchangii mtu hadharani kama hivyo. Haipaswi hivyo. Kwanza unamdhalilisha yule mtu.
Nikuulize swali langu la mwisho kama utojali. Kama itakupendeza.
Uliza, lakini silohusu Yanga.
Kuna statement zozote ambazo zimetoka kuhusiana na zile pesa ambazo mlikuwa mkizichangia kwa ajili ya kwenda kufidia Lungu ambalo lilipigwa na CAF.
Tulichanga bei gani?
Mara ya mwisho walikusanya zaidi ya milioni 61.
Je, CAF tayari washalipwa bado?
Mimi nachokijua mimi kwenye tournament kama hizi, mazingira huwa yanavyotokea kwa mazingira kama hayo, huwa wao wenyewe wana utaratibu wao kwenye yale mapato yao ambao wanabidi wasendi kwenye timu, ndio huwa wanakata huko huko. Kinachokuja zinakuja ni tuna taarifa confirmation ya kwamba pesa mlopaswa kuingiza ilikuwa ni hii na kiasi fulani kimekatwa kwa ajili ya adhabu fulani.
Sio kweli. Una uwezo wa kulipa cash, una uwezo wa kulipwa kukatwa makato yako ya fedha. Je, kwa mfano timu ambayo haiko kwenye mashindano ya CAF, amepigwa faini na CAF ya utovu wowote wa nidhamu, labda wachezaji wake wamekosa kulipwa, analipaje zile pesa? Anakatwa wapi na CAF?
Baada ya kuchanga milioni 61 bado hatujaona tena taarifa zingine.
Ndio maana nikakuuliza swali, je, CAF amekushalipwa? Kwa sababu 61 sio inayodaiwa na CAF. Kweli si kweli?
Si kweli.
Inadaiwa ngapi?
Inadaiwa milioni 100.
Milioni 100. Kwa hiyo katika 61 bado ngapi?
Imebaki zaidi ya 39.
Anaweka nani hizo 39?
Tuulizane wana Simba ambao mlokuwa mkijitokeza kwa ajili ya kuchangia, lakini kuanzia wiki iliyoisha bado hakuna taarifa yoyote ya kuhusiana na miamala. Kwa hivi sasa tumefikia kiasi fulani, kwa hivi sasa tumefikia kiasi fulani, hatujaona.
Wewe ni chombo cha habari, una blogo yako hii ya kujitegemea, una nafasi nzuri sana ya kwenda kumuuliza aidha mtendaji mkuu ama kumuuliza meneja wa habari kwamba mbona uko kimya, hatupati taarifa. Je, CAF mmekushawalipa? Swali lako lijenge hivyo. CAF mmekushawalipa kwa